Sawa, tukae hapa kidogo. Nikazungumzia kwa faida ya mtazamaji.
Okay.
Umesema ni mchezaji pekee ambaye umeweka record na ni kweli umecheza Yanga ukaenda Simba,
Nimetoka Simba nikaenda Yanga. Nikatoka Yanga nikarudi Simba, nikatoka Simba nikarudi tena Yanga.
umetoka Simba ukaenda Yanga. Sawa.
Nimetoka Yanga nikaenda Muscat.
Kwa faida sasa ya mtazamaji, ni msimu wa mwaka gani huo?
Yeah.
Na hizi round hizi za kwenda na kurudi, kwenda na kurudi ilikuwa ni mwaka gani na mwaka gani?
Bwana, mimi nasema kari yangu yote mimi nimecheza Simba na Yanga. Sio mtunzaji wa kumbukumbu. Wale walikuwa wananiangalia ndo wanakumbuka kumbukumbu.
Lakini msimu wako kabisa wa kwanza kucheza vilabu hivi vikubwa ulikuwa ni msimu wa mwaka gani?
2005.
2005, ambao ndio Simba.
Nikaenda Simba. Yep.
Na ulidumu kwa muda gani?
Mwaka mmoja.
Mwaka mmoja tu.
Sasa mwaka mmoja nikaenda Yanga.
Chanzo cha kutoka Simba kwenda Yanga sasa ilikuwaje?
Maslahi. Maslahi tu yani, sio ilikuwaje? Maslahi tu kwa sababu mpira mimi ndo kazi yangu, ndio maana nikawa nazibadilisha kama nguo tu. Ukija huku tukaa tukubaliana, mimi ndo kufanya kazi. Ndio maana mpaka leo hivi washabiki wa Simba wanipenda, washabiki wa Yanga wananipenda. Kwa sababu nilikuwa nikifika mimi nafanya kazi ile perfect jinsi ilivyo. Ndio maana nikuta nikitoka mwaka huu, mwaka ujao unakutana unapishana tena, bwana wewe tumrudishe. Kwa ajili ya nini? Ya kazi. Sio kana kwamba si nilikuwa naenda pale kwa ajili, hapana. Mimi nilikuwa nikifika pale userious kabisa. Tukimaliza pale ndo tucheke. Lakini kwenye kazi tufanye kazi. Ndio kitu kinasaidia mpaka leo yani. Watu wa Simba, watu wa Yanga, dai bwana, kila mtu anajua kabisa bwana wewe salute mpaka kesho.
Ni kitu gani ambacho kwenye career yako ya mpira ambayo kama Chuji, kama mchezaji ulikuwa unachukia sana kukiona kikitokea kwenye mazingira ya mpira, ambacho kikitokea yani ulikuwa unaona kabisa mimi sipendi kabisa hiki kitu?
Referee kutokuwa perfect, kutokuwa fair. Nilikuwa nagombana sana marefari. Marefari kutokuwa fair ndo kuna kitu ambacho kilikuwa kinanikera zaidi zaidi na zaidi. Lakini vitu vyote vilikuwa ni clear. Lakini marefari walikuwa wanakera sana.
Na Athumani Idi Chuji amestaafu rasmi mpira wa kiushindani ni mwaka gani kwa faida ya mtazamaji sasa?
Mimi nimestaafu mpira wa kiushindani 2022. No, 2021. Ndio nimestaafu kabisa.
2021.
Wow. Lakini mchangani huku bado na wadogo zangu tunaendelea kuruka nao yani.
Sawa, kuna hii scenario ya uongozi, kwa maana kwamba tumeona kwenye hivi virabu sio Simba na Yanga peke yake, migogoro ipo sehemu nyingi sana, lakini tunazungumzia hiki ambacho kinaendelea kwa sasa, kwa maana ya kwamba Athumani Idi Chuji umecheza Simba, umecheza Yanga, na kama ulivyosema sehemu zote umekwenda mara mbili mara mbili.
Okay.
Tunapozungumza sasa ndani ya Simba Sports, moja kati ya vilabu ambavyo wewe umewahi kuvitumikia, klabu ya Simba, kuna mgogoro, hata kama hujakuwa mkubwa, lakini kuna mgogoro tunapozungumza. Tunasikia hizi ingia toka kwamba kuna watu wanajiuzuru, kuna watu wanatakiwa wajiuzuru, kuna watu wameshatangaza kabisa wao kujiuzuru. Wewe hili unalizungumziaje kwanza, kama mchezaji ambaye umewahi kutumikia? Maana yake moja kati ya vitu ambavyo vinakugusa kwamba ukisikia hii taarifa unaona mimi nilitumikia hapa
Mimi nilichokuwa naomba niseme yani, ukiangalia natolea mfano kwanza nianze na Yanga. Yanga walijitafuta almost miaka 4.
miaka minne.
Walijitafuta almost miaka 4. Miaka 4 walijitafuta vipi? Walikuwa kila wanapoingia, wanapokosea mwakani wanaingia tena. Wakikosea mabadiliko yanakuja. Wakikosea mabadiliko yanakuja. Naomba niseme kitu kimoja. Sasa hivi mpira umekuwa ni biashara, mpira unahitaji siasa. Mwenye nguvu apewe. Kwa sababu mpira ni business. Uwezo wa kuongoza mpira ujue wewe ukiwa hauna kitu, ukaniambia tu IQ yako umeenda kusoma ile nini, yani kitu ambacho hakiwezekani. Mimi nilichokuwa naomba niseme kwa viongozi wa Simba, hebu wajaribu kuwaiga Yanga. Wajaribu kuwaiga Yanga kwa sababu gani? Naweza niseme kitu kimoja, na wao walifanya mabadiliko. Katika kufanya mabadiliko, wamtafute mtu mmoja atakaye stand pale kwenda kuisemea Simba, ambaye kama alivyofanya Yanga kwa na president. Simba yote inakuja kwa sababu ya kuna aliyekuwa na hela, kuna hawa si Simba ya kwetu. Hawa si Simba ya kwetu, mnasaidia vipi? Hawa ndio wanakuwa wana destroy mpaka watu wa nje wanakuwa wanaumia. All in all, wakae kikao, msimamishe mtu mmoja ambaye ndio atakuwa anapanga kila kitu. Angalia kipindi cha nyuma walivyokuwa wanafanya vizuri hapo. Ulikuwa usikia wanagombana kwa sababu management ilikuwa imekaa vizuri na mtu alikuwa anaongozana sana timu, yule mwanadada Barbara. Barbara alipokuja kuondoka ndo kama akawaachia laana, kwa sababu Barbara timu inakwenda sehemu yoyote namba 5. Leo hii Umeona kama engineer anatoka hapa na timu yake anacheza tena, hata anacheza na mawe, engineer anamkuta yuko pale. Focus yake kubwa kufanyaje? Kuangalia timu. Lakini sasa kwa viongozi kama wa Simba wakitaka waendelee kurudi nyuma tena, enzi ya kina Mzee Magoma Moto si nani, naweza nikasema ligi ya Tanzania kwanza itapungua ushindani. Giant anaweza kawa wawili tu na yeye akapotea katika ugiant. All in all, wakae chini wazungumze, waangalie wanatafuta alternative ipi ya kumsimamisha mtu mmoja, na wakapanga strategy zao zote, yani tulikosea wapi mwaka huu, tulikosea wapi mwaka huu, wakavikusanya vile vitu, wakaja wakasimama season hii wakasema tunaingia na style hii. Lakini all in all wakae pamoja wazungumze. Migogoro katika michezo sio siri, watawatia frustration watu wa nje. Mimi najua kabisa watu wa nje wanavyoumia kuliko mtu wa ndani. Mimi nacheza tu, mshahara wangu si unaingia, tufungwe tushinde na kwa nishamaliza. Lakini all in all viongozi wenyewe wakitaka kujenga cha kwao wakae chini wazungumze, walikosea wapi na wanaanzia wapi tena.
Sawa, kuna taarifa zinazoeleza kurudishwa kundini kwa Barbara Gonzalez ambaye yeye alikuwa ni mtendaji mkuu, ingawa taarifa zingine zinaeleza kwamba harudi kama mtendaji mkuu, anarudi kama mwenyekiti. Taarifa ni nyingi kwa sababu bado hazijakuwa rasmi, kwa maana ya kwamba bado maamuzi yenyewe hayajafikiwa kwamba huu ndio uongozi mpya umetangazwa, lakini kuna hizi fununu za watu kutoka, watu kuingia, watu kuingia. Umemtaja Barbara Gonzalez kama mmoja kati ya watu ambao walifanya Simba ikue, kwa maana ifanye vizuri. Umezungumzia eneo ambalo alikuwa anazunguka na timu kwenda mikoani, kwenda wapi, kila atakapokwenda. Umegusia engineer kwamba hata awe anacheza na nani, lazima utamuona Engineer Hersi yuko na timu. Unaunga mkono ni vema kama amepanga, kama uongozi ama watu wa ile bodi ya Simba wamepanga kumrudisha Barbara Gonzalez, wewe kwa kama Chuji, kama mchezaji wa zamani wa Simba, unadhani ni vema kabisa na unaunga mkono Barbara arudishwe?
Kwa mazuri aliyofanya na kwa jinsi alivyokuwa na connection za watu huko nje alivyoweza kuzitengeneza, ina maana Simba isingekuwa hivi. Mimi naweza nikasema 100% yani wakimrudisha yule kidogo, hata ligi ya Tanzania itakuwa na ladha.
Barbara.
Yani ligi ya Tanzania itakuwa na ladha. Kwa sababu sasa hivi tutoe ile mimi naijua sana Simba. Mimi si nani wa Simba. Hapana, mpira umekuwa business sasa hivi. Kama una kitu kaa pembeni kwa mshabiki, huwezi kuchangia chochote. Wewe una milioni 50, mimi na shilingi 5,000 mfukoni, siwezi kukaa na wewe naongea nao nini? Lakini kwa jinsi baba alivyotengeneza ule mfumo kwamba si mara kaingia huku, si katokea huku, kaingia huku, alishatengeneza kuna wigo fulani, ndio maana Simba wanawatesa sasa hivi. Niambie leo hii CEO wa Simba anaweza kaongea na kiongozi gani timu yote kutoka nje? Anamfahamu kivipi? Ni ngumu sana. Lakini yeye alivyowekwa tu pale, akamwambia mimi sio mwana michezo, nataka nijue kwa nini hao wanafanya vizuri. Anaingia in deep. Ila hali kumbe wanaanzia 1 2 3 4 5. Ndio umefikia hapa. Yeye anaanza kutengeneza kile kitu. Lakini kwa viongozi wetu waliobakia hapa mjini wajanja wajanja, ngumu sana ise. Lakini yule mama alikuwa anafanya kazi kama kazi. Lakini hao wengine unakuta mfanya biashara wa magari, anatakaje kuwa CEO, si mfanya biashara ni hapana, never say. Concentration na kitu hichi kimoja. Yule mwanamke alibase kwenye kitu hichi kimoja, aliconcentrate kwenye kitu kimoja. Ndio leo engineer anafanikiwa kwa ajili ya concentrate na kitu hichi kimoja. Na imani engineer nafasi yake ya engineer kule, anaweza akakwambia na viongozi wake, jamani mwekeni mtu, mimi ni focus na hapa. Na ndio maana Yanga anakuwa anafanya vizuri. Lakini all in all, wakimrudisha yule dada, kuna mabadiliko ambayo atakuwa yanafanyika kwa sababu connection nyingi anazo. Yule mwenyewe anaweza kukuta scouting na ma scout wengi labda anakuwa na communicate nao ambao wanaweza kumsaidia kuleta wachezaji wa design fulani. Lakini ukiangalia kwa miaka hii toka alipotoka, hakuna mchezaji yoyote wa Simba anaweza kusema dai bana ukweli mkali, hamna. Hakuna hata mmoja. Ambao waliokuja wale Tanzania hapa wako wengi kweli zaidi ya wale. Yaani wako wengi kweli zaidi ya wale, lakini sasa alikuwa anachuza anaangalia.
Umemtaja Mwalimu Juma Ramadhani Mgunda. Umewahi kufanya naye kazi?
Mimi babangu yule.
Sawa.
Mimi nazaliwa na niona yule kacheza timu moja na babangu.
Zipo taarifa za kuondoka ama ataletwa kocha mwingine ndani ya Simba, na inatajwa Juma Ramadhani Mgunda yeye atakuwa kama kocha msaidizi. Zipo hizo taarifa, hazijakuwa rasmi, lakini zipo hizo taarifa zinaeleza huenda akaletwa kocha mwingine. Lakini tunaona mashabiki na wanachama wa Simba Sports walikuwa na kiu ya kutamani sana Mwalimu Juma Mgunda asalie pale na akabidhiwe timu. Wewe kama mchezaji sasa na kama mtu ambaye umesema ni mtu ambaye ni kama baba
Ni muumini wa kwanza abakie pale. Tutawaamini makocha wetu lini sasa?
mwalimu,
Lini tutaamini makocha wetu? Yaani siongei vibaya, naongea vizuri, ingekuwa ndo mimi. Kwa sababu kila kifanyaga vibaya ndo naitwa yeye. Yaani ingekuwa ndo mimi.
Never, siwezi kwenda. Tunakaa tunafanya kitu kwa mkataba, au sio? Kama nafanya kitu kwa mkataba, kama mtaki acheni endelee na shughuli zangu. Sio leo hii timu ikisimama hapa mnamwita mtu mwingine aje hapa. Mimi nitajua lini? Au nitapata experience hiyo lini? Yaani wale ni wao, mimi naweza nikasema Juma Mgunda anafaa kuwa kocha wa Simba Sports.
Sawa, tumepata wasaa mzuri sana wa kuzungumza na mchezaji wa zamani wa vilabu vya Simba na Yanga. Nguli. Lazima utataja ni moja kati ya wachezaji bora kuwahi kutokea kwenye ligi ya mpira wa Tanzania, kwa sababu eneo la kati ambalo amecheza limezalisha vijana wengi sana ambao wanaitwa kina Chuji. Na imani hata wewe huko mtazamaji uliko mtaani kwako huenda amewahi kutokea Chuji ambaye wewe unamfahamu, lakini Chuji mwenyewe ndio huyu ambaye nilikuwa nazungumza naye muda mfupi hapa. Nafikiri umefurahia sana. Mimi ninachokusihi tu usisahau kusubscribe channel yetu ya Kajenjere TV, kushare pamoja na kucomment. Jina langu mimi ni Rashid Kasim, na kuacha uendelee kufurahia vipindi bora sana vya Kajenjere TV, na mpaka wakati mwingine.